Yes, hujambo, karibu sana Meridianbet Sports pekee ambapo tunazungumza michezo kwa faida yetu na yako mwana michezo kwa ajili ya kuweza kupakua minyama kutoka hapa Meridianbet Sports. Cha kufanya unabonyeza tu nyota 149 nyota 10 kisha alama ya reli, unapata menyu yako na uwanda mpana kabisa wewe kuweza kujipakulia kwenye kile ambacho sisi tumekuwekea. Karibu sana, niko na Martin Pweza. Hichi kitu ndugu yangu.
Yeah.
Yes, wiki iliyopita ilikuwa wiki ya manufaa sana kwa wateja wetu kwani kile ambacho tuliwatabiria ndio kile ambacho kimekuwa kimetokea.
Yeah, kupitia application yetu pia inapatikana Play Store na App Store. Ukidownload kirahisi kabisa unaweza kupata mzigo pia meridianbet.co.tz. Mzigo unapatikana hapo Meridianbet Tanzania.
Yeah.
Na wiki iliyopita Lwatani ilikuwa ni burudani.
Yeah.
Kwa hiyo na wiki hii tutadiscuss burudani tu, tuwape hela zao.
Inakuwa burudani. Tutadiscuss burudani pia. Unafahamu mbio za ubingwa EPL ni nani sasa kati ya Liverpool, Manchester City, mambo yatakuwaje huko England? Pweza, niambie, unavyoona race hii unaonaje? Nani anaweza tukawa tunampa nafasi kubwa kuchukua ubingwa?
Nafasi kubwa kuchukua ubingwa kutokana na aina ya pointi zao, pointi moja juu, Man City anaongoza. Itakuwa ni ngumu sana moja kwa moja nikisema anachukua nani ubingwa, kwa sababu mechi za mwisho ndio zitaamua nani anakutana na nani.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio shida. Wapo wanaosema Steven Gerrard kutoka Aston Villa anakutana na Pep Guardiola.
Yeah.
Gerrard anajulikana ni mnazi wa Liverpool. Akimfunga Man City siku hiyo, maana yake anamhakikishia Liverpool ubingwa. Ila kwenye mpira wa kisasa hakunaga hivyo vitu. Kila mtu acheze ajipambanie, kila mtu ahesabu pointi zake. Ukiangalia kikawaida, Gerrard wakisema kwamba atampambania Liverpool, yule wanasahau kama Aston Villa akichukua ubingwa na Man City akichukua ubingwa, Aston Villa watapata hela paundi milioni 14 kutokana na mauzo ya Grealish.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mpira wa Ulaya hayo mambo hayapo. Kwa hiyo kila mtu akacheze, na mimi naona kama wote wanaenda kushinda michezo za mwisho. Na kama wakishinda michezo za mwisho maana yake City ni bingwa.
Yeah.
Kwa sababu huyu anaenda kutana na Wolverhampton Wanderers, huyu anaenda kutana na Aston Villa. Wote wana watu ambao wanahitaji nafasi na ni washindani. Wolves alipo ashuki daraja ila ni mshindani siku zote. Kwa hiyo ni game nzuri kati ya Wolves na Liverpool na Man City na Aston Villa. Ila kwangu mimi ukiniambia naenda wapi, hawa magiant. Sasa leo tunaenda na kauli mbiu ile ya kubeti ya mkubwa akataliwi, tunaishi nayo hapo.
Yeah. Kubwa akataliwe, mkubwa apingwi.
Ila kwenye Premier League pia Lwatani kuna game ya Arsenal pamoja huku pembeni huku kuna game ya Spurs. Hizo games zinaamua nani top 4.
Yeah.
Spurs ipo juu, anahitaji ashinde hiyo game ili ajihakikishie.
Yeah. Yeah.
Afu Arsenal anahitaji Spurs afungwe na Norwich ambaye ameshuka daraja ili yeye ashinde kwa Everton ambaye Everton anatakiwa asishuke daraja ili yeye ndo aende.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni swala gumu sana kwa Arsenal. Kwa hiyo ajipange tu Arteta. Nimeona amemwambia wachezaji wake sio kitu kabisa, amemwambia ni hawakuwa kitu kabisa kwa mchezo wa Newcastle.
Yeah.
Kwa hiyo ni game nzuri weekend hii, tunaenda kuangalia burudani na ndo wiki ya mwisho kwenye ligi ya Uingereza.
Yeah.
Ni ligi ya burudani sana. Watu wakae kutazama mpira mzuri, na kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni mechi nyingi zinachezwa kwa muda mmoja, kwa mara ya kwanza leo naungana na ndugu yangu Baraka pamoja na Jeff Flair.
Yeah. Yeah.
Nawaambia kwa mara ya kwanza Manchester United namtabiria mazuri, anaenda kushinda mbele ya Crystal Palace mechi ya mwisho.
Yeah. Ah ah. Ah ah ah. Wewe ambaye utakutana na mechi ya Manchester United na Crystal Palace, mpe Man U, usiogope, mpe. Tunakwambia sisi.
Odds nyingi ile she, odds 2 kuendelea, anatoa.
Mpe Manchester United wala hutajutia mwana michezo. Pweza hawa Man U hawa tuwasubirie msimu ujao na Ronaldo wao wanaweza kuwa wafanya vizuri kabisa.
Ya, kwa aina ya mwalimu anaenda Erik ten Hag na benchi anapolisuka, amefika mapema, anaongea na wachezaji, kuna kitu anakitaka, na hasa watu wanawaza Erik ten Hag na Ronaldo ni nini. Anasema anamhitaji Ronaldo kwenye squad yake kwa sababu ndio top scorer wa msimu huu ndani ya Manchester United, anamhitaji.
Yeah.
Kwa hiyo naona anaweza kaijenga timu kama watakubali aijenge timu, wakitaka akashindane mashindano yote, acheze FA, acheze Carabao, acheze ligi, acheze na Europa, kwa sababu wao tayari wapo Europa.
Yeah.
Inategemea pia na matokeo ya West Ham yatakuwaje huko nyuma, anaweza wao wakaenda conference.
Yeah.
Mashindano fulani inabidi wayaache, wa focus kwenye ligi, atajenga timu nzuri kwa sababu wana mwalimu mzuri na wana timu nzuri. Kwa hiyo wanahitaji tu mwalimu ambaye atambukiza kitu, na mwalimu anaonyesha ana nia, amekubali kuleta benchi la ufundi jipya na wameridhia. Kwa hiyo msimu ujao wanaweza wakasumbua watu.
Bwana, tembelea tovuti yetu ya meridianbet.co.tz kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho sisi huwa tunakuwekea hapo ili uweze kupiga mzigo wa kutosha kutoka kwetu Meridianbet Sports. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Yes, karibu sana Meridianbet Sports. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Hapo awali sikukwambia bwana, wewe ambaye unaangalia video hii leo, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Niko na Pweza. Pweza huko kila sehemu, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Ndio hivyo bwana. Huko Italia kukoje?
Italy kuna vita pia nako, International Milan na AC Milan, Milano Derby. Milano Derby kwa maana gani? Wote wanagombania ubingwa, wanacheza mechi zao za mwisho.
Yeah.
Mmoja anatupa karata yake na Sassuolo, mmoja pia anaenda kujivunja huko. AC Milan ukimwangalia anautaka sana ubingwa, miaka 11 bila ubingwa wa Italy ni swala gumu sana kwa AC Milan kupita hivi. Ana malejendari, ana Olivier Giroud, ana Zlatan Ibrahimovic, anasema Zlatan anasema yeye ndio akaupeleka ubingwa Milan. Kwa hiyo tunategemea ataenda kufanya nini kwenye mechi ya mwisho.
Yeah.
Sassuolo ni wagumu sana, sio wanavyochukuliwa, kwa sababu naangalia mechi yao na Juve, mechi yao na Napoli, yaani wakutanaga na vigogo wanawasha kweli moto. Kwa hiyo Milan anahitaji kushinda mechi ya mwisho na Inter anaomba Milan apoteze ili ashinde mechi ya mwisho akaongoze. Kwa hiyo vita nyingine ni Mourinho, yeye na Atalanta, naye anaenda Europa. Watu watakucheza Conference tena.
Yeah.
Wanaenda Europa watauana. Atalanta huko anacheza kutafuta nafasi ya Europa, Mourinho anacheza na Torino, mgumu kabisa kutafuta nafasi ya Europa. Kwa hiyo naona Oze safari hii atatoka Conference ataenda Europa. Naamini atamwangamiza Torino na odds yake ni odds 2, ni odds kubwa sana.
Yeah.
Usimwache AS Roma kwa odds ile.
Yeah. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kombe tunampa nani hapa? Au ndo kama huku kwenye England?
Anaongoza ligi, anachukua bingwa AC Milan kwa sababu ligi pekee zilizoisha ni ligi ya Ufaransa, Ujerumani pamoja na ligi ya Spain, ndio mabingwa mjulikana, ila bado zinachezwa.
Bwana Yeah.
Ligi ya Ufaransa inachezwa, ligi ya Spain inachezwa kwa faida ya mteja. Hizi ligi ambazo zimemalizika, ligi ya Ufaransa pamoja na Spain, kuna kitu inaitwa 28 plus, zuia magoli chini ya dakika 28, lisifungwe goli ila litafungwa baadaye kupitia Meridian Bet pekee. Option hiyo tunakupa na ina odds kubwa kuliko zote. Au cheza 10 minutes, cheza dakika 10 tu, tunakuhakikishia, sababu mabingwa washapatikana, watu wanatafuta nafasi. Alwata, pesa ipo nje nje kwa hizi
Hii bwana, na mimi inabidi nivalie njuga safari hii. Mimi nakuaga mzito mzito, lakini safari hii inabidi bwana niishi nayo. Kwamba dakika 10 tu za kwanza.
28 plus dakika 10, 10 minutes unaweka mzigo pale. Ufaransa PSG mzuie 10 minutes apate goli, dakika 10 za kwanza apate goli, hela yako unayo. PSG na Mbappe na Messi na Neymar hawezi wakapata goli ndani ya dakika 10 mbele ya Metz.
Ndani ya dakika 10. Sasa si kama bure hiyo. Hivi vitu utavipata sehemu gani kama sio Meridian Bet bwana? Yes. Nikujuze tu kwamba ukitembelea tovuti yetu ya meridianbet.co.tz ni sehemu pekee ambapo unapata kile ambacho unastahili wewe mwanamichezo kwa wakati sahihi. Uzuri mpunga uchelewi, unakuja kwa wakati.
Mpunga uchelewi, ukipiga tu. Na kuna kitu kwetu turbo cash ya ukweli, unapiga mzigo unauchungulia, na hizi mechi za mwisho mwisho ukiona hapa PSG anaenda kupasuka, unatoa mzigo wako, haina shida, unavuta mzigo wako.
Unatoa mzigo, maisha yanaendelea. Wala pia kama ukishindwa kutembelea tovuti yetu, bonyeza nyota 149 nyota 10 alama ya reli. Ndio sehemu pekee ambapo pia unaweza ukajimwaya mwaya na ukachukua mzigo wako. Ukiwa mwisho wa mwezi unakaribia, basi mnayo mambo yako yanakuwa vizuri, mama anaenda kula vizuri nyumbani kwa ama vipi, na familia pia inafurahi. Naitwa Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya Pweza. Yes, hii ni Meridianbet Sports. Mpaka wakati mwingine, endelea kufurahi na video zote za Meridian Bet, endelea kufurahi na Meridian Bet. Kwaheri.